Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover next LM. Ukikuja Jumanne na Jumatano ambayo inakuja, tutakuwa na deliverance and anointing. Kuja mapema na Mungu atakubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe ambayo ilikuwa inaendelea na naamini Mungu atakubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana.
Ambia mwenzako acha kunyamazia dhambi. Wacha kunyamazia. Hapa ndio wacha nikwambie, wewe unaonaga, na niliambia watu mnaonaga ile mambo makubwa sana ndio mtu amekosea Mungu. Mungu naye anaangaliaga wewe na yeye nini unafanya. Watoto wa Eli wamekosea. Eli amesikia. Eli amekuwa akisikia lakini hajawakanya. Sasa dakika ya mwisho wakati amesikia na watu wote ndio amekuja kuwaambia nini mnafanya? Nimekuwa nikisikia katika mji mzima ile mambo mnafanya ni mbaya. Lakini anaongea when it's too late. Ambia mwenzako sitaki wakati nimechelewa. Mwambie wacha nikwambie, usingojee uchelewe na usikubali makosa na usikubali mtu akukoseshe njia. Mwambie nitakwambia ukweli na ukweli itadumu. Si kweli? Yes, hebu soma.
Nasikia kutoka kwa watu wote
Nasikia kutoka kwa watu wote juu ya maovu mnayofanya.
juu ya maovu mnayoyafanya. Msifanye hivyo wanangu, kwa sababu mambo hayo ninayoyasikia kutoka kwa watu wa Mwenyezi Mungu
Msifanye hivyo wanangu, kwa sababu mambo hayo ninayoyasikia kutoka kwa watu wa Mwenyezi Mungu ni mabaya.
ni mabaya. Mtu akimkosea mwenzake
Sikia, mtu akikosea mwenzake. Sasa hapo ndio nataka usikie. Afadhali ukosee mwanadamu. Na hapo ndio nimekuambia, afadhali tukosane na wewe mzee. Tukikosana na wewe, niwe rafiki wa Mungu, nitapata marafiki wengine. Lakini tukikosana na Mungu juu yako, mimi nimeisha. Ambia mwenzako, sitaki kukosana na Mungu. Mwambie sitaki kukosana na Mungu. Mwambie mimi najua kule tumetoka na huyu Jehova. Mimi najua kule Mungu amenitoa. Mimi najua kule Mungu amenipitishia. Mimi najua wakati nilikuwa na shida, wakati nilikuwa chini, Mungu ninamjua. Sitaki tukosane. Sema amen.
Amen.
Mtu anaweza kosea mwenzake, ndivyo Biblia imesema. Alafu
anaweza kuombewa kwa Mungu.
anaweza ombewa. Yeah. Wewe unaweza kosea, unikosee na nikuombee kwa Mungu msamaha. Wewe unaweza kosea mtu na tukuje hapa tuombe msamaha kwa sababu umekosea. Mwanadamu na mwanadamu, Mungu tunaombaga Mungu. Unajua kitu moja, sikiliza hapa. Makosa ya mtu na mtu, hiyo Mungu atatusamehe kwa sababu tutaomba na Mungu atatusamehe. Sasa shida ni hii, shida ni hii, ni mkosane na huyo Jehova. Wewe mnaweza kosana na mtu na muombe msamaha kwa Mungu, ndivyo Biblia imesema. Au hujasema hivyo? Hebu rudia tena wasikie.
Mtu akimkosea mwenzake
Mtu akikosea mwenzake
anaweza kuombewa kwa Mungu
anaweza ombewa kwa Mungu nini?
ili Mungu amsamehe.
Ili Mungu amsamehe.
Lakini mtu akimkosea Mwenyezi Mungu, nani awezaye kumwombea msamaha?
Lakini mtu akikosea Mwenyezi Mungu, nani awezaye kumuombea msamaha? Listen here. Watu wamezoea, na ndio nimesema tumezoea. Tumezoea, na nikasema tuache. Last time nilipohubiri 2 weeks ago, niliongea about kusahau. Tukumbuke kule Mungu ametutoa. Na tukasoma kitabu ya Ezekiel 16. Yule msichana ambaye alikuwa mtoto alizaliwa na hakukatwa kitovu, hakuoshwa, Hakuvalishwa nguo zozote. Na yule mtoto akakuja akasahau, wakati aliona ya kwamba amekomaa akasahau. Naye sasa hapa Eli anaambia watoto wake, mtu anaweza kusema mwenzake na asamehe, na amuombe msamaha na asamehewe, lakini mtu akikosea Mungu, nani anaweza kumsamehe? Shida ni hapa, na munisikilize, sababu watu wamezoea kila kitu dada kwa Mungu atanisamehe. Unajua kwanza haujui hata ile maombi unaomba kama ulisamehewa. You don't know. Haujui. You don't know mahali Mungu amekuweka. Wewe unasemaga tu niliomba msamaha, lakini you know haujui kama Mungu alikuforgive. It's good kujua ya kwamba afadhali mkosane na mwanadamu yoyote, lakini msikosane na nani? Na Mungu. Sababu Mungu ni mzuri. Mungu atafanya uheshimike. Lakini ukikosana na Mungu anaweza kukutoa kwa gorofa akuweke chini, akurudishe chini.
Na wakurudishe chini. Hata wajaribu kukufunga na kamba, Mungu akufungue na akuweke juu, sababu ni Jehova na hakuna aliye na uwezo kama yeye. Na wacha hivyo, hata ukikosa hapa mbinguni utaingia na utapata uzima wa milele.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Akawauliza, nani anaweza semea mwanadamu ambaye amekosea Mungu? Hapo ndio kitabu nasema. Soma tena pastor.
Lakini mtu akimkosea Mwenyezi Mungu,
Mtu akikosea Mwenyezi Mungu, nani awezaye kumwombea msamaha?
nani awezaye kumwombea msamaha?
Nani atakuombea? Umekosea Mungu. Na kile kinatukosesha nimesema ni urafiki na kupenda kuliko kupenda Mungu. Unasikia? Hey, unajua urafiki ni mzuri na sikatai, lakini urafiki ni mbaya kwa sababu huwezi kanya mtu. That's why mimi nikifika hapa unaweza sikia leo nimeingilia wazee, nimeingilia wamama, nimeingilia kila mtu, sababu mimi sitaki urafiki wangu ni wa dakika moja. Hii ingine tunabadilikana na wewe, kwa sababu sitaki uniingize katika majaribio ya shida. Sitaki. Na sitaki nikuje niulizwe kwa nini pastor ulifanya hivi, kwa sababu ya urafiki. Urafiki wacha iwe na kiwango. Urafiki yako na watu wacha iwe na lakini Mungu umweke mbele.
Kiwango.
Usikubali na usikubali mtu yoyote akutenganishe na Mungu. Mtu yoyote akuingize katika majaribio kwa sababu ya urafiki. Ukataa. Hiyo ni kitu imekosea watu wengi. Ni kitu imefanya mpaka watu wanafanya mambo inawaingiza kwa shida kwa sababu ya kutaka kupendwa. Hata ukiona mtu amekosea, hey, hiyo ni kitu kidogo. Hiyo ni kitu kidogo. Mtu kabisa umefanya kitu baya. Hiyo tuko pamoja, hiyo ni kitu kidogo. Na wewe unajua kabisa amefanya. You support makosa. Una support makosa kwa nini? Na unajua ni makosa. Na unajua imefanyika. Why? Kwa sababu Eli, huyu mzee alifanyia Mungu miaka yote, miaka mingi. Amefanyia watoto wengi. Imagine kile kifo alikufa, wacha utasikia watoto walikufa, hata wale watoto wangebakisha wajukuu walikufa. Yeye pia amekufa. Hiyo familia ikaisha kwa sababu ya kitu kidogo, kupenda watoto kuliko kupenda Mungu.
Mungu.
Kupenda watu. Na hiyo ndio kitu inakoseaga watu. Hata washugaji wengi wanakoseaga Mungu ni familia, kwa sababu familia imemuita, ameitwa kwao kuna sherehe, anataka kwenda kuwafurahisha wakule pamoja, sasa wasimuone ni mbaya. Na saa hiyo ameacha kazi ya Mungu, umeenda kinyume na Mungu. Wacha na hiyo, wacha na hiyo. Tafuta Mungu kwanza, weka Mungu mbele. Amen.
Amen.
God is your provider, is your maker. Na ninaulizaga watu, wakati ulikuwa na shida, nani alikuita?
Kuna.
Nani alikuita?
Hakuna.
Nani alikutafuta?
Kuna.
Hakuna. Hata hiyo unaona rafiki mko naye anakutaka kwa sababu kuna kitu mko naye. Kama ungekuwa na shida angekupenda. Hangekupenda. Huyo rafiki, oh. Hangekupenda. Tuongee ukweli. Si ni mambo inafanyika Kenya inatuonyesha kweli kuna shida. Kuna shida. Si mumeona kesi juzi hapa imefanyika? Mama amepaka, amepea pesa. Mzee ameuawa ka juu ya mali. Na saa hiyo alikuwa anamuita sweetie. Na saa hiyo kumefanyika analia sana. Mzee na hakuna siku kupenda. Ndio niwaambia hiyo midomo unafanya kwa hivi si kupendwa. Ambia mwenzako penda Mungu kwanza.
Penda Mungu kwanza.
Haya.
Lakini watoto hao hawakumsikiliza baba yao,
Lakini watoto hao hawakumsikiliza baba yao.
kwani Mwenyezi Mungu alikwisha kata shauri
Kwani Mwenyezi Mungu alikuwa amekata kauli. Sikia, wakati umekosea Mungu na hutaki kusikia, na baba alikataa kuwakanya, hata Mungu anakataka kuondoa ile roho ya kunyenyekea, ile roho ya kusema nisamehe, ile roho ya kusema nitabadilika. Unajua ukiona mtu ako na kiburi, hata ukimwambia badilika na unasikia hataki. Ni kama simba. Mimi si hapo yangu. Kama jamaa mwingine hapa juzi nikamwambia, na wewe bibi yako mmerudiana, mimi hiyo mambo pastor sitaki kusikia. Anajua anakaa kama simba. Lazima nikuambie, I am your dad and always lazima nikuambie, lazima nyumba yako ikae pamoja. Mimi siko hapo kukupepereza, niko hapo nikuambie ukweli wa Mungu, sababu sijaitwa nitenganishe, nimeitwa nishikani.
Unganishe.
Ambia mwenzako, ukitaka pastor akufurahisha hata kufurahisha. Mwambie hivyo, mwambie pastor hata kufurahisha. Mwambie sikufurahishi.
Na ninapenda hii kanisa kwa sababu mnanijua. Mnajua how that is. Ni msomo na kukata na kulenga. Na kili unyoroke ukae mzuri uende kwa Baba mbinguni. Tubarikiwe, tukae na magari lakini tunaenda wapi?
Mbinguni.
Tabia mbaya sifike.
Mwisho.
Mungu akaweka hukumu ndani yao. Hawakuomba msamaha, hawakutaka kusikia. Juu Mungu alikuwa amekata.
Kauli.
Mwambie mwenzako usikubali Mungu akate kauli.
Kubali Mungu akate kauli.
Mungu akikata kauli huwezi sikia hata ukiambiwa nini. Na nimeona watu wengi wakienda kuisha, hiyo kitu inakuwaga ndani yao. Inakuwaga ndani yao. Ukweli wa Mungu, watu wengi wakikuja kwenda kuisha wanakuwaga na kitu inaitwa mbegu mbaya ya kiburi. Ambia mwenzako mbegu mbaya ya kiburi.
Mbaya ya kiburi
Hata ukimkanya hataki kusikia. Hata hiyo kanisa sitarudi. Pastor kazi yake ni kuniambia, kwani hiyo ndio kanisa pekee? Hiyo ndio mnakuaga. Hivyo mtu anakupotea anakuaga hivyo. Kwani ni mimi tu? Si hata si lazima niende huko, kwani huko ndio Mungu tu anaombago. Ni Mungu amekata kauli kukumaliza. Ukiona mtu akona hiyo kiburi ya kukanywa ndani ya nyumba ya Mungu asikii, ni kiburi shetani ameweka ndani yake.
yake.
Ukiona mtu alikuwa na bidii mzuri, alikuwa na upendo wa Mungu, uone ameanza kurudi nyuma na kukataa, ujue kuna kiburi imeingia ndani yake.
Yake.
Usiulize mtu, hata mbegu ya mambo mabaya utaijua, sababu utaona hai, na hii mtu si vile alikuwa. Hata ukimwambia kitu unasikia ni mbegu mbaya, kumbe ni Mungu amekata. Kumbe nimejua kitu moja, ni ukiona mtu ako na kiburi ni Mungu amekata.
Kauli.
Hebu rudi hapo usikie. Mungu akikata kauli unaweza kuwa mtu hutaki kusikia. Ignorance. Si ndio? Unapanda juu. Na uniambia kama nani? Who are you now? Hiyo huwezi kuambiwa umefika. Najua kuna mahali mambo inafikaga. Watoto walikula pesa ya madhabahu yote na wakafanya tabia zote, wakafika kelele, yani wakapata ghorofa ingine si ya kawaida. Hata baba yao akiongelesha wasikii, sababu baba yake alikataa kumkanya akiwa.
Ndogo.
Kwa Kikuyu tunasemaga muti ukienda muti urungare urungare ki?
Elimu
Ukitaka muti iwe mzuri inyoroshe ikiwa.
ndogo.
Baba yake alikataa kuinyorosha. Sasa hata akiwaambia kiburi iko, naye Mungu amekata.
Kauli.
Soma dadi.
Alikuwa Mwenyezi Mungu alikwisha kata shauri
Alikuwa Mwenyezi Mungu amechakata kauli kuwaua.
kuwaua.
Sikia, kumbe Mungu akitaka kukuua, ukiona mambo mengine iko ndani yako ya kiburi na majivuno, ni kauli Mungu amekata ya kukumaliza. Ndivyo Biblia imesema, si pastor amesema. Alikuwa amekata kauli ya kuwaua. Sasa hataki hata wanyenyekee, hataki hata kukuja kusema nimeomba msamaha. Na ukiona watu wengi hawapendi kuomba msamaha, ni that spirit inawafuata. Kiburi inakufuata. Unafanya na unajua unaingizwa kwa shida. Unaenda unasema hata kanisa sirudi, unaenda kukunywa pombe, unasikia ka, unaenda unafanya umalaya, unaingia kwa magonjwa baya kwa sababu umeingiwa na kiburi. Kumbe ni Mungu amekata kauli.
Kauli.
Ambia mwenzako, hebu sema, ambia mwenzako wewe, shuka Mungu asikate kauli.
Chunga Mungu asikate kauli.
Shuka Mungu asikate kauli.
Chunga Mungu asikate kauli.
Shuka Mungu asikate kauli.
Kauli.
Kauli ni mbaya ya Mungu, sababu ya Mungu nasikia na unasikia baba yake alisema afadhali ukosee mwenzako, anaweza upewe msamaha kwa, lakini ukikosea Mungu nani atakuombea msamaha?
Mungu
Sasa hapa Mungu amekata kauli, hakuna msamaha. Hata ukitoa dhabihu, na nitakusomea hapo, tutafika hapo usikie. Hapo umemaliza pastor.
Mtoto Samueli aliendelea kukua.
Mtoto Samueli akaendelea kukua. Sasa ujue wakati mmekataa kutii Mungu anainua mtu mwingine. Wacha nikuambie leo hapa, wakati wewe Mungu amekubariki, amekuinua ufanye kazi ya Mungu, amekutaka kukutumia, amekutumia, ukiwa na kiburi, Mungu anainua. Ambia mwenzako atainua mwingine. Ukiringa na mali yako na vitu zako atainua.
mwingine
Ambia mwenzako atainua. Mungu atainua mwingine amweke kwa viti ya MCA, viti ya MP, viti ya Mungu atainua, kwa sababu ukikosa kutii, ambia mwenzako nyuku yake ijega muteng'uri. Hiyo ni Kikuyu. Ambia nyuku ya Mungu haikosagi mtu ya kutegu.
kuwa
Very good. Kumbe tuko na watu wamesoma hapa Kiswahili mzuri sanifu. Sasa nataka kusema hivi, Ukikataa Mungu atainua.
Mwingine.
Naye Biblia imesema wakati walikataa na Mungu amekata kauli, Samueli akazaliwa. Unajua Ana alikuwa amefungwa tumbo. Wakati Mungu alijua hawa watoto wamekataa, ndio Mungu aliguza Ana akapata mtoto.
Mimba.
Naye mtoto akaendelea kukua na mbia anakuwa. Ambia mwenzako, ukikataa Mungu atainua mwingine.
Kikataa Mungu atainua mwingine.
Ukijirika Mungu atainua mwingine.
Yes.
Ambia mwenzako, ukikataa Mungu atainua mwingine. Ukirika Mungu atainua mwingine.
Yes.
Ukirika Mungu ako na mwingine. Au unafikiri ni wewe peke yako? Hiyo kiti imekaliwa na watu wengi. Haiya hai imekaliwa na watu.
Wengi.
Wewe pengine umekaa miezi 2, kuna mwingine amekaa miaka 2. Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako Samueli anakuwa.
Samueli anakuwa.
Mwambie Samueli anakuwa.
Samueli anakuwa.
Mwambie baraka yangu inakuwa.
Baraka yangu inakuwa.
Mwambie uponyaji wangu unakuwa.
Uponyaji wangu unakuwa.
Mwambie kipawa yangu inakuwa.
Kipawa changu kinakuwa.
Mwambie uokovu wangu unakuwa.
Wokovu wangu unakuwa.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana, ningetaka sana nikuletee ushuhuda. Kuna alikuwa na ugonjwa ya kansa na alipoombewa kansa ikafika mwisho, sasa ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Asifiwe. Kwa majina ni Caroline Nduta na huyu ni msichana wangu.
Amen.
Kuna siku tulikuja tu huduma hapa, tukakaa pale, akitulilia.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu msichana akauliza pasta, sasa vyenye daktari alisema mi sitawahi pata mtoto wangu, na pasta akasema wacha kusikiza madaktari, mbingu inasema wambe utapata mtoto na si mtoto watoto. Nashukuru Mungu juu Mungu alimfungua na mtoto ndio huyu.
Amen.
Nafurahi sana juu niko tu na huyu mtoto moja. Sasa nilikuwa nashangaa sasa huyu mtoto akikosa kuwa na mbegu na mimi nitakuwa nini hii dunia? But leo najivunia kuwa shosha.
Kweli. Amen.
Nafurahia sana.
Kanisa, pigia Yesu makofi mazuri. Amen.
Then hii matiti yangu ilikuwaga tu na kansa. Ilikuwa imetoboka nini? Mashimo. Pastor Mwai akaniombea nikapona.
Amen.
Last year venye kulikuwa na screening ya kansa nikaenda Thogoto. Daktari akanifanya screening, huyo mama akaniuliza, na hizi zimejaa kwa matiti ni birthmark? Nikamwambia hapana, si birthmark, matiti ilikuwa imetoboka. Na akaniuliza, hii si ni kansa mbaya na ulipona aje? Nikamwambia niliombewa Jesus Winner.
Amen.
Akasema ni kweli kuna Mungu.
Amen.
Saizi tu ni scar za black. Hizi matiti mbili
Ehe. Kwa hivyo baada ya kufanyiwa hiyo kipimo,
ilikuwa imetoboka mpaka mahira inajaa kwa nguo. Nashukuru Mungu. Mungu amenitendea kwa hii church.
Sasa hiyo ilipona kabisa.
Tena through hii church mama yangu alikuwa amewachana na baba yangu for 35 years.
Amen.
Through Holy Spirit akapita through mtumishi akasema mama yako atarudi kwenyu.
Ndio. Aha.
Mama yetu alirudi after 35 years.
Amen. Kanisa, pigia Yesu makofi mazuri.
Hii venye nimetendewa kwa hii church hata sijui.
Mungu apokee sifa zote. Amen.
Haki church iishi milele. Mapasta wote mbarikiwe, mmeishi kusimama na mimi na familia yetu, mbarikiwe nyinyi wote.
Amen. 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 Mungu akubariki pia.
Tena mtazamaji wangu, kuna huyu mwanaume alikuja mahali hapa akiwa na ugonjwa wa kifafa na alipoombewa ugonjwa ya kifafa imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Kwa majina naitwa Samson Dirango.
Ndio.
Nimeishi na kifafa kwa miaka 13 na mimi nafanya kazi ya kuendesha tingatinga.
Ndio.
Saa zingine ilikuwa inanishika hata nikiendesha mashine.
Ukiwa kwa mashini juu.
Ndio. Na nilikuwa nafanya kwa City Council. Saa zingine naenda kuokota takataka, nasikia imenishika, nazima mashine, nashika hard brake, na saa hii imefika mwisho.
Amen.
Ndio. Na sasa madawa nimeachana nazo. Nimetembea kwa hospitali mingi, nimetembea kwa makanisa, yote imeshindikana, lakini ni venye nimefika hapa tukaomba na pastor, yote imeshindikana.
Ndio. Amen. Sifa zote.
Zimrudie Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Kuna huyu dada alikuwa na growth kwa kichwa na alipoombewa mambo ya growth ikafika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Emergency. Hiyo ni ya kichwa. Ni ya nani? We, niki weka mtu we. Niki?
Nĩ ruo, pastor.
Eh?
Ruo ndikomaga kuma Wednesday.
Kutoka Wednesday itaisha saa hii.
Sijailala.
Imagine hauna ugonjwa kwa kichwa, ni pepo umerushiwa. Hakuna, itaisha saa hii. Usilie. Mzee, ukiona mzee wako amelia, Baba nakushukuru kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu.
Yes.
Nimekataa utanda Mungu.
Yes.
Anapenda Mungu wa Jesus Winner.
Yes.
Anapenda Mungu wa Jesus Winner.
Yes.
Na Baba niko na imani.
Yes.
Simama. Simama sasa. Simama straight. Simama straight. Hapo nimewekelea mikono yangu Baba umponye.
Yes.
Ponye kwa sababu uko na uwezo.
Mponye sasa.
Wacha shida Baba ifike mwisho.
Ifike mwisho.
Baba, huyu dada ako na haki ya kupona.
Yes, Lord.
Amesimama na wewe Jehova Mungu wa Israeli.
Yes, Lord.
Hajawahi kubali uaibike Bwana.
Yes.
Kama mtumishi wako Jehova, nimesimama kama vile Bwana majeshi wazee walisimama mbele za Yesu na akamwambia jemedari ako na haki ya kupona.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Washa udada Baba apone siku ya leo.
Apone sasa.
Apone saa hii.
Apone sahi.
Apone saa hii.
Apone sahi.
Apone saa hii.
Apone sahi.
In Jesus name I pray.
Amen.
Ate ni mapepo amerushiwa na hiyo mapepo inafika mwisho, na Mungu amesema amemponya na amemponya na amemponya. Amesema anasikia uchungu sana, na daktari amesema ako na tumor kwa kichwa, lakini hakuna tumor, ni roho chafu imetupwa kwake. Lakini Mungu amesema saa hii imeisha, imeisha. Na Mungu amesema na bwana yake saa hii analia, lakini hajaokoka, anakunywa pombe. Ati awache pombe na Mungu atakuja kuwatumia, anakuja kuwainua sana. Ati amekuwa akipata pesa na hiyo pesa haiwasaidii. Mungu anasema aenda kuwafungulia njia na atakuja kuwapatia gari hivi karibuni. Na Mungu amesema wale wataweka imani kwake hakuna siku ataaibika. Anasema
My father, Jehovah
hata wale wataombewa leo Mungu atawaponya. Na anasema after kanisa watu waombewe na wakiwekelewa mikono watapata kibali, na malaika wa mwaka huu aenda kuwafungulia njia na kuwainua kabisa. In Jesus name. Amen. Umepona. Umepona. We, madam, hebu fanya kichwa vile ulikuwa unasikia hiyo growth. Imeisha, imagine hakuna kitu.
Imeisha.
Imeisha.
Sijalala.
Hujalala na saa hii.
Iko sawa.
Iko sawa. Imeisha.
Imeisha.
Dadi, unasikia Mungu amesema hujaokoka. Hata ukipata tu pesa unataka kukunywa na Mungu anataka kuwatumia na bibi yako. Usilie tena brother.
Baba Mungu.
Bibi yako amepona.
Amen.
Sinasikia nimekumbusha Mungu tu ile kazi mzuri amefanyia Mungu. Unajua kuna kitu moja watu hawajajua, ukifanyia Mungu kazi, Mungu anakumbuka hiyo jambo na ukimkumbusha ataisikia haraka. Sasa hii imepona. Kuna kitu nasikia?
Hata gonga hapa, pastor.
Hata nikoke hapo.
Gonga.
Hapo. Hakuna kitu, imagine.
Imeisha.
Hakuna. Imeisha. Dadi, imeisha. Umekubali. Sasa amepona, mke wako amepona.
Nilikuwa nimemwambia huku Jesus Winner kuna Mungu wa ukweli.
Ulimwambia hivyo?
Nikamwambia ni lazima kwanza tukuje huku juu tulikuwa tumetumwa aende aanze matibabu ya kuwekwa madawa. Ati ndio hiyo tumor iishe.
Ishe. Alafu
Nikamwambia kwanza tutakuja hapa juu anatumikianga Mungu wa ukweli na hajawahi kukosa kuingia hapa.
Hajaikosa kukuja hapa. Kwa hivyo hata ukikuja unajuaga Mungu yuko.
Najuaga kuna Mungu wa ukweli hapa.
Sawa sawa, mke wako amepona. Si ndio huyo, simuulize. Umepona? Hawezi aibika. Sasa naye Mungu hawezi kubali, Mungu hawezi kubali ukufe. Wewe umepona. Enda ukule na ukunywe. Yes. Nakumbukaga mazuri ya Mungu. Mungu Shetani atakutesa, shetani atajaribu kukutafuta, lakini kile mimi najua ukifanyia Mungu kitu lazima ataikumbuka.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipungie hivi mkono kwa sababu Mungu yuko na hakika hakuna lolote ambalo litakalo tuzuia kufanya hii kazi ya Mungu na kuitanishwa na hii kizima ya Jesus Winner.
Tunafunga hiyo. Yuko. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imekuwa miezi 2, miezi ya kilio, lakini nimesimama pande ya Mungu naye Mungu akasimama nami, kwa sababu inabidi usimame pande ya Mungu ili naye Mungu ajidhihirishe ndani ya maisha yako.
Ndio.
Hata nilikuwa hapa huduma na nikaenda nyumbani. Hiyo siku kichwa ikaanza kuuma, sikuwa na shida yoyote ya kichwa. In 4 days nikawa nimegonjeka kabisa. The following Tuesday nilienda hospitali Monday, nikaambiwa nitalazwa. Kitu ikakuja kwa akili yangu, nikasema sitalazwa kabla sijaenda Jesus Winner nikajue vile Mungu atasema. Wakati nilikuja hapa Tuesday nilikuwa nashikiliwa, nikatoka pale nikakuja hapa, mtumishi wa Mungu akaniombea. Nilikuwa na tumor 3, hii hapa nyuma ilikuwa imeshika, hata kupinduka singeweza kupinduka.
Ndio.
Nikapona hiyo hapo nyuma hapo hapo.
Ndio.
Lakini shetani ni muongo, akaficha hii ilikuwa hapa na hapa mbele. Kuenda nyumbani nikakaa tu hiyo siku, siku ingine nikaenda hospitali, nikaenda Guru Nanak, nikaenda Mata, nikaenda St. Francis. Lakini kila wakati hata nikisukumwa na wheelchair nilikuwa naambia Mungu, this is not my portion.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaambia Mungu hakuna wakati ushawahi nena neno lako litafikia watoto wako nikiwa kwa wheelchair.
Ndio.
Nilikuwa naimba wimbo ninasema kwina Ngai wa ihinda rĩngĩ, atĩ mahinda maya ũranyona ũguo hana ti-itherũ nĩ hinya wa maitho maku harĩa ũkinyĩte, no Ngai witũ nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Tuendelee. Amen.
Mungu amenitendea.
Ndio.
Sifa na shukrani zimrudie huyu Mungu wa Jesus Winner. Oh, hallelujah, my God. Hakuna Mungu kama huyu.
Ndio.
Tutapitia kwa magonjwa, lakini kwa imani ya Jehova, ule mwimbo ulikuwa na Paulo haukuzuilia kuhubiri neno la Bwana.
Oh.
Niliambia Mungu, huu mwiba nitanena ushindi wako, nitanena neema yako, kwa sababu umenipigania.
Ndio. Rima mama shanda. Amen.
Asante Yesu.
Asante.
Mbarikiwe na muinuliwe. It doesn't matter the disease that the devil is going to bring to you, but what matters is your faith and what you are going to declare.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtazamaji wangu, umeona Mungu anatenda. Ningetaka nikualike hapa kwetu kanisani Jumanne na Jumatano tuko na deliverance and anointing. Kuja mapema na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na tena ningetaka tuzidi kuombea nchi yetu, tuombee viongozi wetu, tuombee upande wa Pokoti, upande wa Turkana, upande wa Baringo, upande wa Laikipia. Hii mizozo inaendelea iweze kufika mwisho. Na tena tukatae maroho ya uaji na tuzidi kuomba Mungu na kumshukuru ili azidi kutupatia mvua katika nchi ya Kenya na ushindi na utukufu wa Bwana unaenda kuonekana. Nataka niombe na wewe mahali ulipo na Mungu aenda kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji wangu mahali pote alipo, wale wagonjwa Baba ukawaponya, wale wanapagawa na mapepo, nguvu za giza, maroho ya kuzimu, maroho ya devil worship ikafika mwisho. Kuna watu wagonjwa manyumbani Baba ukawatembelea, kuna watu hawana watoto Baba ukawapatia watoto, kuna watu hawana amani Baba ukawapatia amani. Tunaombea nchi yetu ya Kenya, tunaombea serikali yetu, tunaombea upande wa Pokoti, upande wa Turkana, upande wa Baringo. Baba, shuka mahali pale ujitukuze na Baba ujidhihirishe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.